Hallelujah.
Karibuni kwa sehemu ya pili.
Fight the good fight
Pigana vita vilivyo vyema.
is our lesson. Hallelujah. This is part 2 of Fight the Good Fight.
Haleluya. Sehemu ya pili.
And we talk about those that's coming to you with false doctrine, false preachers.
Aha, tunazungumzia wale wanaokuja na mafundisho ya uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And at this time, we're going to continue with the lesson. And we're starting at 2 John
Waraka wa pili wa Yohana
chapter 1, verses 10 through 11.
sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Salamu za mwisho.
The Lord said, if you love me, keep my commandments.
Mungu alisema, mkinipenda mzishike amri zangu.
We're proving the scriptures by reading the scriptures.
Tunahakiki maandiko kwa kusoma maandiko,
And in the scriptures is instructions to the saints of the church.
na katika maandiko kuna maelekezo kwa ajili ya watakatifu wanao wa kanisa.
Hallelujah. And it says here, if there come any unto you
Akisema akija yoyote yule kwenu
and bring not this doctrine,
na hafundishi mafundisho haya yaliyo sahihi,
receive him not in your house,
msimkaribishe nyumbani kwenu,
neither bid him Godspeed.
wala msimtakie, msimpe salamu,
For he that bid him Godspeed is a partaker of his evil deed.
kwa maana anampaye salamu anazishiriki kazi zake mbovu.
This is a commandment of the Lord.
Hii ni amri Bwana alitoa.
As like the prophet said, as for me and my house,
Yaani mtumishi alisema kwenye neno la Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
we're going to serve the Lord. Don't let it come across the door sill.
Usiruhusi wakapita kwenye vilindi vya mlango.
It's one thing somebody's coming to befriend you, or somebody coming to eat a meal, but when it comes to a false doctrine,
Labda mtu anakuja, umemkaribisha, mnakula pamoja, anataka urafiki, lakini kuna wale wanaozunguka huku kwetu wanafundisha mafundisho sio.
don't let it come in your house.
Siruhusu.
Don't bless him for it, because you'll be a partaker of his sin.
Usimbariki, utakuwa unashiriki dhambi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, Ephesians 4, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father above all, through all, and in you all.
Kumbuka Waefeso 4, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Baba wa wote, ndani yake na katika yote, ndani ya yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It says here, 1 Corinthians, let's go to 1 Corinthians 14,
Wakorintho 1 sura ya 14.
37. And I'll read in, if you want, I'll read in English first.
Sure, go ahead.
It says, if any man think himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things that I write unto you are the commandments of the Lord. I just said what the man of God just backed me up with what I just said.
Yaani mtumishi wa Mungu hapa amemhakikishia, amemsapoti katika kile anachosema kwamba mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni na ayatambue hayo ninayoandika ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
If any man, praise the Lord, hallelujah. If anybody think themselves to be a prophet, to be a spiritual, to be an apostle, to be a bishop, to be whatever they say they are in Christ,
Mtu yote akijiona ni nabii, mtu wa rohoni, chochote anachosema katika Kristo kama watumishi
let them acknowledge, let them say that the things that are written here in this Holy Bible,
wafuate na kusema maneno yaliyoandikwa katika neno la Mungu.
that these letters that are written to all the churches,
Yaani haya mambo yaliyoandikwa kwa ajili ya makanisa yote
hallelujah, is the true commandments of the Lord.
ni amri za kweli za Mungu.
But the false prophets, the false apostles, they will not acknowledge Jesus as Lord.
Yaani mashahidi wa uongo, walimu wa uongo hawatakubali kama Yesu ni Bwana.
They will come with various perversions.
Watakuja na mafundisho tu mengine tofauti, watajaribu kuchakachua Injili.
They will try to pervert the gospel. They will try to change the gospel.
Utakuta wanageuza Injili.
And this is what the man of God say to the churches concerning those that will try to change the gospel.
Na mtumishi wa Mungu alisema kuhusu wanaojaribu kugeuza Injili.
Turn your Bibles now to Galatians, the first chapter, and we will read from verses, hallelujah, 6 to 10.
Wagalatia 1
Read in Swahili, please, when you get a chance.
Galatia 1 mstari wa 6. Na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neno ya neema ya Kristo na kugeuka kia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nini injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe.
Galatians first chapter, verses 6 through 10. And the man of God is telling the church, I marvel that you are so removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. I marvel that you here it is, you leaning towards other teachings other than what we teaching you in the church.
Anawaonya kwamba wanageukia mafundisho mengine, kwamba anashangaa sana,
I'm very surprised at that. When you know the truth and you know how to walk in the truth.
kwa sababu unajua jinsi ya kuenenda katika kweli.
The Lord delight that you walk in truth.
Mungu anapenda utembee katika kweli, kweli yake.
His truth. Hallelujah.
Haleluya.
And number 7, which is not another, but there be some that trouble you
Ambayo sio nyingine ila wapo wanaowataabishao watu wa Mungu na kuigeuza injili,
and would pervert the gospel. There's people that will trouble you to believe a different way.
kuamini tofauti.
Sure, we say by grace and faith in Christ Jesus, but Jesus, our Savior, made it clear.
Kwa imani katika Yesu. Yesu alisema wazi, alisema amini amini nawaambia,
Verily, verily, I say unto you, unless a man is born of the water
mtu asipobazaliwa kwa maji na kwa Roho
and of the Spirit, he cannot enter or see the kingdom of God.
hawezi kuingia wala kuona ufalme wa Mungu.
That which is flesh is flesh.
Kilichokuwa ni mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
kilichokuwa roho ni roho.
Jesus said you must be born again.
Yesu alisema ni lazima uzaliwe mara ya pili,
It's a must of water and spirit to enter and see the kingdom of God.
yaani kwa maji na roho kuingia ufalme wa mbinguni.
If anybody come with any other gospel other than that, they're in error. They're wrong.
Mwingine akija na mafundisho mengine yoyote ana makosa.
To say that they're in error is to say that they're wrong.
Kusema kwamba wako katika makosa ni kusema kwamba ni hawako sahihi.
Do I confess Christ? Yes, I do.
Ninamkiri Kristo ndiyo,
Do I believe Christ? Yes, I do.
namwamini Kristo ndiyo, haleluya.
Hallelujah. Do I have a heart for Christ and believe in my heart? Hallelujah. In my confession? Yes, I do.
Namwamini Kristo katika yote, amina, namwamini.
It comes along with faith and believing in God.
Inakuja katika yote, katika kumwamini Mungu.
And those that confess God are of God.
Wanaomkiri Kristo ni wa Mungu.
But let us come reason together.
Haleluya. Hebu tuje tusemezane.
As Aquila and Priscilla in the 18th chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 18, Akwila na Priscilla
hallelujah, concerning the man of God, he taught them a more perfect way.
aliwafundisha njia ambayo ni sahihi zaidi.
And that more perfect way being that he had went before, hallelujah, Apollos had went before the Pharisees and so forth, proving Jesus through the law.
Alienda mbele ya kuhakikisha neno la Mungu mbele ya Farisayo,
They brought him up to date in reference to water and spirit and being baptized in Jesus' name for the remission of his sins and receiving the gift of the Holy Ghost. They showed him a more perfect way.
wakamuonesha njia iliyo sahihi zaidi,
And he went forth to do a greater work in Christ.
na akaenda kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Kristo kuhusu wokovu.
Hallelujah.
Walimuelekeza vizuri.
Paul said, everything that I learned under the law,
Kitu nilichojifunza chini ya sheria,
under sitting at the feet of Gamaliel,
nikikaa chini ya miguu ya Gamaliel, mtoto wa Farisayo, nikija katika sheria,
son of a Pharisee, coming up in the law, zealous to the law, he said, I counted dung
anaona ni kama takataka
for the gospel of Jesus Christ.
ukilinganisha na injili ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
That New Testament in his blood.
Yaani ile injili ya mpya katika damu yake.
Number 8,
Namba 8.
it says, but though we or angel from heaven
Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni.
preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. Number 9, the man of God repeats it again.
Namba 9. Mtumishi wa Mungu akarudia tena.
As we said before, so say I now again.
Nasema tena.
If any man preach any other gospel, any other good news unto you than that ye have received, let him be accursed.
Amen.
God give blessings, God give curses.
Mungu analetaga baraka na analetaga laana pia.
Let us believe and be a blessing.
Hebu tuamini na tuwe na baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Let him be a curse. You're cursed if you don't believe.
Yaani umelaaniwa kama huamini, ndio neno la Mungu linasema.
Why? Because of the fact that there's no new birth in you.
Kwa sababu ndani yako hakuna kuzaliwa kupya.
You're not receiving the word of Christ, which is life.
Haupokei neno la Mungu ambalo ni uzima.
Hallelujah. And that old man, that old Adam, you still dealing with.
Yaani bado unashughulika na yule mtu wa kale wa zamani, wa Adamu, yule wa zamani.
You can't fake it to make it.
Huwezi kudanganya ukafika.
There's many that profess the Christ and they're faking it to make it.
Kuna wengi wanamkiri Kristo lakini ni wanafeki, wanadhani watafika mbinguni.
But the foundation of God stands assured.
Lakini msingi wa Mungu unakaa wa uhakika, anawajua wale ambao ni wako upande wake.
He knoweth them that are his. Hallelujah. And thou shalt call his name Jesus,
Haleluya. Tunaambiwa tutamuita jina lake Yesu
and he shall save his people from their sins.
na ataokoa watu wake na dhambi zao.
Hallelujah. He that believeth and is baptized shall be saved.
Haleluya. Yule anayeamini na abatizwa ataokolewa.
He that believeth not, they shall be damned.
Yule asiyeamini atalaaniwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the signs of those that believe, they shall cast out devils and speak with new tongues. They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Tunajua dalili za wale ambao wameokolewa.
These are signs following those that believe.
Hizo ni dalili zinazofuata wanaoamini. Kuna dalili zao.
Hallelujah. Fight the good fight.
Pambana vita vilivyo vyema.
Hallelujah.
Haleluya. Ushinde, usikubali kushindwa.
We don't doubt God.
Yaani
We believe God.
hatumbishii Mungu, kuwa na wasiwasi na Mungu. Tunamwamini Mungu.
God said, if Jesus said, if you believe and doubt not, whatsoever you ask for, I will do it.
Yesu amesema ukiamini bila kuwa na shaka, chochote tunachoamini, tunachomuomba atatutendea.
You doubt, you have lack of faith.
Tukiwa na shaka tunakuwa hatuna imani.
Hallelujah.
Hallelujah. And it does not mean that he will do it in our time in the way we think. He will do it in his own time and the way that he sees is best for us.
Amen. And that's why we're told to wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen our heart.
Amen.
We got to learn to be patient as saints.
Amen.
The Bible talk about the patience of the saints and waiting on God.
Ndio maana, amen, let me translate.
Hallelujah. The move of God.
Haina maana atatujibu tunavyodhania na kwa wakati tunaodhania. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema, ndio maana tunaambiwa tusubiri, tumsubirie Bwana.
Verse 10. For do we now persuade men or persuade God?
Mstari wa 10.
Do we, in our belief, in our faith, in the word, do we persuade men or we persuade God?
Je, katika imani yetu na washawishi wanadamu au Mungu?
For if ye please men, ye should not be the servant of Christ.
Yaani anayejaribu kuwapendeza watu. Unajua mahubiri mengine watu wanasema mahubiri haya yao mbona yanachosha, maneno yale yale, wanapendeza watu, wanakuwa wanatoa porojo kanisani badala ya neno la Mungu.
There's a lot of teachers out here. There's a lot of false prophets out here.
Kuna mafundisho wengi.
There's a lot of false apostles out here, because the Bible talk about their share in the lake of fire and brimstone.
Yaani watumishi wa Mungu wa namna hiyo
In Revelations, look it up.
mwisho wao hautakuwa mwema.
There's some in the church that try to overthrow the faith of many.
Na kuna wengine mbaya zaidi wanaingia kanisani wanapotosha watu kwenye njia ya kweli.
And they throw, in doing so, they are pleasers of men instead of servants of God.
Na kwa kufanya hivyo wanafurahisha wanadamu kuliko kuwa watumishi wa Mungu.
And if I should be a servant of men in that capacity to please man,
Ng'ang'ania kufurahisha wanadamu kuliko Mungu, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu au mtumwa wa Kristo.
I cannot be the servant of Christ. So we don't have time for showtime.
Hakuna muda wa kujionesha na kufurahisha watu na kuchekesha watu na kujaza makanisa tu.
When they blasphemed the Lord before Paul, he said, look, I'm going to shake off the dust on this. He said, your blood be on your own hand.
Paulo aliwaambia, yani mimi ninajitenganisha na hicho wanachosema dhidi ya Kristo, naenda kwa wale ambao sio Wayahudi.
I go to the Gentiles. Hallelujah. God once winked at our foolishness.
Yaani kuna watu ambao wanaangalia pembeni wakiona maovu.
Not no more. He's calling for every man to repent.
Tunaitwa kila mmoja tutubu, tukianza na sisi pia tulipokosea.
But in getting this word out and saying, thus says the Lord, we got to continue to fight the good fight.
Inabidi tuendelee kupambana vita vilivyo vyema, vita vya imani.
The good fight of faith. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
But remember, without faith, it's impossible to please God.
Kumbuka, bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Let us go to Jude 3.
Twende kitabu cha
Yes. Jude, third verse.
Juda mstari wa 3 unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Hallelujah. And fighting the good fight of faith, we have this common salvation that's well known throughout the whole world and being witnesses to the world.
Yaani wokovu. Amina, unajulikana duniani nzima. Kwa tuwe mashahidi wa Kristo.
Hallelujah.
Ndio kazi tuliyoitiwa. Tutaongelea hicho tulichoitiwa.
Jesus said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Ninyi mashahidi wangu, mtatoa ushahidi kuhusu mimi.
Hallelujah. Jerusalem, Samaria, hallelujah, and the uttermost parts of the world.
Yes.
This world, the word is out there. They know of this gospel, this good news, the common salvation of water baptism in Jesus' name and being filled with the Holy Ghost, speaking in tongues as the Spirit give utterance, a sign, hallelujah, that you got it.
Amina. Amina, amina. Amen. Amen. Amina. Yaani kwamba watu wanaelewa kuhusu wokovu, wanaelewa vizuri sana.
This common salvation, water and spirit to enter the kingdom of God.
Amina. Haleluya.
And to contend, to fight, to contend. You have two boxers in the ring. You have a champion
Utakuta katika wawili wanaopigana kwenye ulingo kuna mshindi na mwingine anajaribu kushindania.
and you have a contender. Hallelujah. And he's contending to be number one.
Haleluya. Anajitahidi abaki kuwa namba moja.
Hallelujah. He's a contender.
Haleluya.
He's next in line to fight for that title.
Yaani yeye ndo anayefuatia katika ile nafasi ya ushindi, kuwa mshindi,
To be the champion. Hallelujah. To contend, to fight for the faith
kupambania imani
that was once delivered unto the saints.
ambayo ilishatolewa kwa ajili ya watakatifu.
You hear that?
Nimesikia neno la Mungu hapo limetuambia
To fight for the faith, contend for the faith,
kupambania ile imani,
our faith in Christ Jesus, hallelujah, that was delivered once unto the saints.
imani yetu katika Kristo Yesu ambayo walipewa watakatifu mara moja.
Hallelujah. And that sacrifice on Calvary was once unto redemption for God's people,
Haleluya. Kafara ile ilitolewa mara hii mara moja kwa dhambi za ulimwengu mzima.
for the sins of the world. Hallelujah.
Haleluya.
Delivered unto the saints.
Wapewe watakatifu.
Hallelujah. This word of God is for the saints. The plan of salvation is for the sinner man.
Neno la Mungu ni hili neno tunalosema leo ni kwa ajili ya wale watu waliookoka wasimame vizuri, lakini neno la wokovu ni kwa wale ambao hawajaokoka.
But even in the law, you can find a lot of good things that you can live by, a lot of God's word that you can live by. But these 27, hallelujah, books here in the New Testament in his blood, that's what we as Christians, we're supposed to live by. We're supposed to preach that until the day of Christ.
Neno la Mungu yani limejitosheleza. Ukienda kwenye Agano la Kale kuna baadhi ya mambo kule tunaweza yakatusaidia kuishi vyema siku za leo, lakini Agano Jipya ndiyo tulilopewa tuishi kwa ajili ya hiyo zaidi.
Amen.
Amina.
Let's go to Psalms 144.
Zaburi 144.
Read in Swahili, please.
Haleluya. 1 2 3
Just read one, please.
1. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 144 Psalm.
Zaburi 144 mstari wa kwanza.
Blessed be the Lord, my strength, which teaches my hands to war and my fingers to fight.
To five. Yes. Yeah, God.
David was a mighty man. He had a mighty man of God.
Daudi alikuwa ni mshujaa wa Mungu.
And he had mighty men, warriors around him.
Alikuwa na mashujaa wengine wamemzunguka.
You heard of Samson with the jawbone of an ass that slew 1,000 Philistines.
Nakumbuka nani Samsoni alipopambana na lile fuvu la punda.
One of David's mighty men.
Mmoja wapo wa mashujaa wa Daudi.
He killed, he demolished, he destroyed 800 men in one day with a beam.
Yaani aliua watu 800 kwa gongo moja tu.
God got mighty men.
Mungu ana watu mashujaa.
And remember Joshua.
Kumbuka Joshua, kumbuka Gideon.
Remember Gideon. Hallelujah. By faith, Joshua said he had to win the battle, and he asked the Lord to hold back the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Joshua alikuwa anataka kupambana ile vita, akamuomba Mungu, hebu shika jua kwanza.
Hallelujah. I'm not going to fight the enemy in the dark, but Lord, hold back the sun. I'm going to win this battle for you.
Haleluya.
By faith, I'm going to do it.
Nitashinda hii, nitaishinda katika jina la Yesu, ila nahitaji shika jua.
And hallelujah. The Lord hearkened unto his voice.
Mungu akamsikiliza.
Hallelujah. And he had the victory.
Haleluya. Akapata ushindi.
As long as, hallelujah, the man of God's hands were held up, hallelujah,
Mradi mikono ya mtumishi wa Mungu ilikuwa imeinuliwa, kwa kuna ushindi.
there was victory. Hallelujah. When his hands begin to drop, hallelujah, if things begin to go, but the men of God knew that as long as the man of God's hands was extended unto the Lord, hallelujah,
Haleluya. Mikono yake ilipoanza kuanguka, mradi mikono ilikuwa imeinuliwa, haleluya, kuna ushindi.
we had the victory. God wants you to understand of his will and his way.
Mungu anataka uelewe njia zake.
Continue to fight the good fight. Let's go to Romans, the 13th chapter, verses 1 through 4.
Kitabu cha Warumi 13 1 hadi 4. Kitabu cha Warumi sura ya 3 1 hadi 4. Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausiwa ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kuta ubatili uaminifu wa Mungu? Mstari wa mwisho, hasha. Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
We know that the man of God, he said, thus says the Lord, the word of God give warning pertaining to those that hear, not hearing the word of God or receiving it from the man of God, and that he bear not the sword in vain, and he's going to execute vengeance, not vengeance, but hallelujah, justice concerning God's word is written in his word.
Amen. Justice. Yaani mtumishi wa Mungu, neno la Mungu, tunajua Yesu akija atakuja kusimamia haki na atatoa haki kwa wale wanaostahili.
That's why he said, obey those that have the rule over you.
Ndio maana tunaambiwa tuwaheshimu viongozi tuliopewa,
That it be ordered in the house of God, that you know how to conduct yourself in the house of God.
ili kuwe na hata kwenye huduma, kwenye kazi za Mungu, kwenye nyumba za Mungu, kwa maana Mungu amewaweka pale ili kuwe na mpangilio kwenye nyumba ya Mungu.
And just what the man of God, he don't line up with the word of God. He sinned before God. God, he said, vengeance is mine, I'll recompense. God will take care of him.
Yaani kama mtumishi ambaye uko chini yake hafati neno la Mungu, jua Mungu atashughulikiana naye, wewe muombee.
Unless you're in ministry, that they can go before the elders, or they can come together and they can make a hallelujah decision concerning the sin. Then you know what? You, me, the lay member, and all we can do is pray about the situation.
Unachoweza ni kuomba tu.
But God, he said, he will recompense. That which a man sowed, yet shall he reap.
Mtu anachopanda atavuna.
God put up, and God will take down.
Mungu anainua na Mungu ndio anayeshusha.
Here's a warning, hallelujah, when it comes down to false doctrine and people that will not adhere to the word of God.
Haleluya. Napokuja na mafundisho ya uongo, watu wasiofuata neno la Mungu.
Okay, let every soul be subject unto the higher power, for there is no power but of God.
Amina. Hakuna nguvu isiyokuwa mamlaka yasiyokuwa ametoka kwa Mungu.
The powers that are ordained of God, that are called of God.
Warumi 13. Kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Number two, whosoever, whoever you are, whoever that person is,
Hivyo amwasie mwenye mamlaka.
whosoever therefore resists the power. What power? The power of God. Resist the Holy Ghost.
Right.
Resist the ordinance of God. And they that resist shall receive unto themselves damnation.
Amina. Neno la Mungu limeweka wazi kabisa hapa, Warumi 13:1-2.
Everybody know what damnation is. Everybody want to go to heaven. Ain't nobody going to hell. You ask the average person, no, I ain't going to hell. I'm going to heaven.
Kila mtu anataka kwenda mbinguni, hakuna anayetaka kwenda motoni.
Only a fool will say they want to go to hell.
Ukiwauliza watakwambia labda mtu amechanganyikiwa.
They want to be damned. They don't care. They want to party with the devil, and they want to, you get foolish talk. You speak in damnation.
Jesus said, out of your mouth, when it comes out, he said, every idle word will be in the judgment.
Kila neno lisilofaa litahukumiwa.
Everything that we say, everything that we do will be in the judgment. You don't want to go on record talking foolishness about going to hell.
Yaani hutaki uonekane, usikike, unasema wewe hujali ukienda motoni.
You don't want to go on record of claiming the devil as your savior.
Hutaki kumkiri kwamba shetani ndio mwokozi wako.
Because whom you yield your bodies to is whom you serve.
You serve. Yule ambaye unamwachia viungo vyako ndio unayemtumikia.
Hell is not a place of vacation.
Sehemu kule jehanamu sio sehemu ya mapumziko,
It's not a place that you will party.
sio sehemu ya kuenjoy, kufanya party.
But hell is a place of torment,
Kule jehanamu ni sehemu ya mateso, moto usioisha.
fire and brimstone. As heaven is forever,
Mbinguni kama vile mbinguni milele,
hell is forever also.
jehanamu ni milele.
A place of torment to those that are, hallelujah, disobedient and in sin.
Sehemu ambayo watu wanaenda kuteseka, wametii.
I tell the truth and lie not.
Tunasema ukweli bila kusema uongo.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio tulichoitiwa na tutasimamia hicho.
It's not a party place.
Sio sehemu ya kufurahia,
It's a place of torment.
ni sehemu ya mateso, ni sehemu ya laana.
It's a place of damnation. That's why he said, when you hear his voice, harden not your heart. Not tomorrow, but today.
Ndio maana tunaambiwa tukisikia tusifanye mioyo yetu migumu.
Today is the day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
God is good.
Mungu ni mwema,
And he came that all may have life and have it more abundantly.
amekuja ili wote wapate uzima wa milele.
The third verse, for rulers are not a terror to good works, but to evil. Wilt thou then not be afraid of the power? Do that which is good, and thou shalt have praise of the same.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. And four, for he is the minister.
Nasoma mstari wa 4 Warumi 13.
He is the minister of God to thy good. Talking about what we're doing now.
Yes. Yaani ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
We're ministers of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
What we're saying is for your good.
Mfano, tunachosema ni kwa ajili ya mafanikio yako.
We minister these things. Why? Because we want you to go to heaven with us.
Tunataka uende mbinguni na sisi.
We don't want to see you. We want you to be born again.
Tunataka uzaliwe upya.
We want you to have joy. We want you to have peace.
Tunataka uwe na furaha, amani, upendo.
We want you to have love. We want to see a change. Hallelujah.
Tunataka ubadilike.
We want remission of sins for you.
Tunataka ondoleo la dhambi kwa ajili yako.
We all sin and come short of the glory of God.
Wote tunapungukiwa na tunapungukiwa utukufu wa Mungu.
But we serve a God that forgives sin.
Tunamwamini Mungu ambaye anasamehe dhambi.
His mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
Hallelujah. His name is Jesus.
Haleluya. Neno lake, jina lake ni Yesu.
For no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina tulilopewa ili tuokolewe isipokuwa jina la Yesu.
But here it is, but.
Lakini
Hallelujah. But if thou do that which is evil, if you do that which is evil, be afraid.
ufanyapo mabaya, ogopa,
For he beareth not the sword in vain.
kwa maana hachukui upanga bure.
For he is the minister of God
Kwa maana ni mtumishi wa Mungu,
to revenge,
amlipizaye kisasi
a revenger, to execute wrath upon him that doeth evil.
mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
The Bible said, resist the devil. The word of God said, resist the devil and he'll flee you.
Biblia inasema tumkatae shetani na tukimbie.
Come on, fight the good fight of faith.
Pambana vita vya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the God of peace will bruise Satan under your feet.
Na Mungu wa imani atamkanyaga shetani chini ya miguu yako kukutumia wewe.
The devil don't have power over you.
Shetani hana nguvu kukuzidi.
Hallelujah.
Anataka kukuonesha kama ana nguvu, lakini hana nguvu kukuzidi.
You speak life, but also you, hallelujah, you can not only speak life, but you speak power against the devil.
Kumbuka hicho. Unazungumzia uhai na unazungumzia nguvu dhidi ya shetani, mamlaka.
God give you rule over sin, over the devil.
Mungu amekupa uwezo juu ya dhambi na dhidi ya shetani.
But the devil got a lot of people scared of him
Lakini shetani ameogopesha watu wengi
because they're weak in faith.
kwa sababu imani yao imepungua,
And they don't live holy before God.
na kwa sababu hawaishi kufuata neno la Mungu, hawana ujasiri dhidi ya shetani.
They don't dress holy.
Hawavai kitakatifu, hawaishi kitakatifu, wanakataa utakatifu.
They don't live holy. They reject holiness. And that leaves a way for the enemy to come in
Inaacha mlango wa shetani kuingia
and persuade them to leave God
na kuwashawishi wamwache Mungu na kumtumikia yeye.
and serve him.
Na shetani hana shukurani ase.
Hallelujah. Do not err, my brother and sister.
Usikosee, shetani hana shukurani. Akimaliza anakutupia huko.
If you choose evil, be afraid.
Kama unatenda mabaya, ogopa na badilika kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Acha, badilika.
The wrath of God is upon you.
Inawezekana kuacha dhambi, inawezekana.
Trust.
Hujapotea kushinda kiasi.
Hallelujah. We trust in the Lord and do good. And as the ministers of God, we're going to do thus says the Lord.
Tunamwamini Mungu atenda mema. Kama watumishi wa Mungu tutasimamia kile alichotuitia kuambia watu wake.
Hallelujah. 1 Thessalonians 5:22.
Thesalonike 1 sura ya 5 mstari wa 22. Tasoma katika jina la Bwana. Tunaambiwa jitengeni na ubaya wa kila namna.
Abstain. Separate yourself from every and all appearances of evil.
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
You don't want to be in the same breath. You don't want to be in the same facility. It's places that it happens. Why? Because you can be in the airport. You come across people with all different walks of life, from different places and so forth, with different persuasions, different beliefs and so forth.
Saa nyingine ni sehemu za jumuiya, huwezi kukwepa, eh? Yeah.
But I'm talking about the sin.
Tunazungumzia dhambi, yaani ubaya watu wanaofanya,
Talk about the evil that people do and conspire to do to serve the devil
wanaoshirikiana kumtumikia shetani, ambao watakuletea mauti.
that will bring you death. Hallelujah.
Haleluya.
Withdraw thyself. Fight against it.
Jitenge nao, jipambane naye, jikatae, mkatae shetani
Resist the devil and his works, and hallelujah, and he will leave you.
na atakuacha.
Hallelujah. We're going to continue.
Haleluya.
2 Corinthians,
Wakorintho 2 sura
I want you to read 2 Corinthians 10, 4 through 6.
ya 10, 4 hadi 6. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 4 to 6, 5. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kujiinua juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Hallelujah. 2 Corinthians 10, 4 through 6. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God through the pulling down of strongholds, casting down, hallelujah, imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing in captivity every thought to the obedience of Christ, and having a readiness to revenge all disobedience
Right. Amen. Amen. Uasi wa kila aina.
when your obedience is fulfilled. It says a lot there.
Amen.
Casting down all this wicked imagination, all these things that you go from day to day, all these things that you see on TV, you ain't got to look at that, but you cast it down, you resist it.
Yote yaliyo Yote tunayoyaona, tunawaza.
Those things that aren't holy.
TV, simu siku hizi zimekuwa ni njia ya kuangusha watu kwenye dhambi za kila aina.
And those things, people, there are people and there are things that they use wicked imagination and wicked inventions,
Kuna watu wanabuni vitu vya uhalifu kabisa.
things that they invent, that they make with their hands,
Wanatengeneza na mikono yao, wengine
that come from their minds.
vinatoka akilini mwao, masinema ya uchafu ya upepo, wanainua juu ya neno la Mungu,
Hallelujah. That they put above the word of God. That they put above the knowledge of God.
wanainua juu ya neno la kweli ya Mungu,
That they put before Jesus, which are idols.
wanaweka mbele kuzidi Yesu.
Which are idols. Idolatry is sin.
Yaani ni ibada fulani ya sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And bring in captivity, hallelujah, every thought to the obedience of Christ. We let them know that, hey, Lord Jesus is Lord. He's first.
Tutiishe fahamu zetu tukikumbuka kwamba Yesu ni Bwana.
Jesus is the first partaker of all things.
Yesu anabidi awe kwanza katika kila kitu katika maisha yetu.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all that you need, God will give it unto you.
Tukitafuta kwanza haki yake na neno lake, na Mungu atatupa mengine.
Hallelujah. And having a readiness to revenge all disobedience, being able to fight the good fight of faith, stand on the word of God, have a holy boldness for Jesus.
Kupambana vita vyema vya kusimamia neno la Mungu, kuwa na ujasiri na Yesu.
God, we serve an all-knowing, all-seeing God.
Tunamwamini Mungu anayeona yote na anayejua yote.
He don't sleep no slumber.
Halali.
His eyes are always on the righteous, and his ears are always attentive to our prayers.
Macho yake ni yako kwenye haki, na masikio yake anasikia maombi yetu.
But the wicked, he turned away from. The wicked he have no pleasure with them.
Waovu hafurahishwi nao.
The wicked, the Lord is mad with every day.
Waovu Mungu anakasirikia kila siku masira nao.
That's why we say trust in the Lord and do good. We're going to continue.
Tunasema muamini Mungu.
We're going to finish out with this time in number 2.
Haleluya. Haleluya. Tunamalizia namba 2. We going to number 3.
No, we're going to continue and we're going to finish out.
Aya. Namalizia. Amen.
Let's go to, hallelujah, Ephesians 6. Let's
Waefeso 6.
go to 2 Timothy,
Tunaenda wa Timotheo 2
chapter 4, verses 6 through 8.
sura ya 4 6 hadi 8. Tasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya.
Hallelujah.
Hold on. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Maagizo ya kibinafsi.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Look, 2 Timothy 4, 6 through 8. This is Apostle Paul in the end. You know, he knows that it is, he doesn't testify at Rome. He's under house arrest. They let him go, but then they arrest him to execute him.
Unaona, yani yeye alikuwa anasubiri kuhukumiwa, alikuwa anajua kifo kinakaribia,
But before he did so, he wrote the church, and these are the words that he used, and these are words that I'm going to also use as fighting the good fight of faith, fighting the good fight for Jesus.
na atatumia mistari hii kwenye somo hili kwa ajili ya Yesu.
That when the Lord called me, hallelujah, that, hallelujah, and when I take flight, hallelujah, to rest in him, hallelujah, and to take flight to be with him, I can say as a testimony,
Bwana akimuita, haleluya, kinyakuliwa akapumzika katika yeye, anataka ahakikishe anaweza kusema maneno haya,
for I am now ready to be offered,
haleluya, kwamba yuko tayari kumiminwa.
and the time of my departure is at hand.
Amina.
I have fought a good fight. I have finished my course.
Amen.
I have kept the faith.
Amina. Kwamba ametunza imani, amepambana vita iliyo vizuri.
I fought a good fight for the Lord, for the gospel.
Haleluya. Kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Injili,
Hallelujah. For those lost souls.
kwa wale waliopotea, roho zilizopotea.
Hallelujah. I finished my course as a man of God,
Amemaliza kazi yake kama mtumishi wa Mungu,
standing for holiness, standing for righteousness.
akisimamia haki, akisimamia utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And right now, and I have kept the faith.
Ametunza imani,
My faith where? My faith in Christ Jesus, our Lord.
imani yake katika Kristo Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Henceforth there is laid up a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give unto me in that day.
Haleluya. Haleluya.
And not only me, but unto all them also that love his appearance. Not just to me, Elder Sims, not just to Evangelist Sims, but to all those that love God, that are saved, that are blood washed, that are filled with his Spirit.
Amen. Amina. Sio tu kwetu sisi, bali kwa wote wanaompenda Mungu, wamekombolewa kwa damu, wamesafishwa kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. God got a crown of righteousness for you.
Mungu ana taji ya uzima kwa ajili yako.
Hallelujah. You are heirs with Christ.
Pambana vita vilivyo vyema.
You are a royal priesthood, a royal, hallelujah, a peculiar people to show forth the praises of a mighty God.
Haleluya. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Romans 8,
Warumi 8:35 mpaka 37.
35, 37.
Tasoma katika jina la Bwana. Nani atakaye tutenga na upendo wa Kristu? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Hallelujah. Romans 8, 35 through 37.
Haleluya.
It says, who shall separate us from the love of Christ?
Haleluya.
Shall tribulation, shall distress, shall persecution, shall or famine, or nakedness, or peril, or sword? As it is written, we for thy sake we are killed all the day long.
Hello.
We We sacrifice every day. The priest of God renders spiritual sacrifices daily.
Watumishi wa Mungu wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka, wanalia, wanaomba kwa ajili ya watu wa Mungu.
Jesus said, pick up your cross daily and follow me.
Tumeambiwa tuokote, tuchukue msalaba wetu tumfuate.
And if you can't forsake your mother, father, sister, brother, or yourself for me, you're unworthy of the kingdom.
Mungu amesema tusipojikana wenyewe na kumfuata hatustahili ufalme wa mbinguni.
I surrender all. Hallelujah.
Inabidi tumwachie yote kwa Yesu.
But who gonna separate us from the love of God? Distress, persecution, things that people say and they do, famine, not having enough food, hallelujah, nakedness, cold, peril, sword, somebody threatening me with a sword to take my life, somebody threatening me with a gun, a weapon to do harm to me.
Mambo tunayotendewa, nini itatutenganisha na upendo wa Kristo? Nini? Magonjwa, tunatishiwa kuuawa na nini na bunduki.
Who will separate us from the love of God?
Amen. Nani atatutenganisha na upendo wa Kristo?
Huh? It said, as is written, all the day long we are killed.
Haleluya.
Hallelujah. All the day long making sacrifice. We are accounted as sheep for the slaughter.
Amina.
Nay, in all things we are more than conquerors through him, through who?
Katika yote sisi ni zaidi ya washindi
Through Christ that loved us.
kupitia Kristo anayetupenda.
Amen.
Amina.
1 Corinthians 15, 1 Corinthians 15, verse 57.
Wakorintho 1 sura ya 17 mstari wa 57 unasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
But thanks be to God, hallelujah, with hallelujah, that giveth us the victory through our Lord Jesus Christ.
Amen.
Thanks be to God. We got the victory, saints.
Tuna ushindi watakatifu.
Hallelujah. God said he would not leave you comfortless.
Mungu alisema hata tuacha, hatatupungukia.
Hallelujah. No weapon formed against thee shall prosper.
Hakuna silaha dhidi yetu ambayo itafanikiwa.
Hallelujah. God going to equip you with the whole armor of God.
Mungu atatupa silaha, yani zinaweza kututosha.
Look it up. Read about the whole armor of God.
Soma kuhusu ile, yani zile silaha tulizopewa kitabu cha Efeso
Hallelujah. And the weapons that we use, hallelujah, to fight against the enemy, many of them I describe.
na silaha mbalimbali tunazotumia. Jisomee, jijue vizuri na zitumie, zifanyie mazoezi kila siku.
And here it is, that fight, that good fight of faith.
Roho wa Mungu atakuonyesha. Amina. Tupambane vita vilivyo vyema.
Find yourself there right now, there are many places of worship that are willing to baptize you in the name of Jesus.
Sasa kuna sehemu nyingi za kuabudu ambazo ziko tayari kubatiza kwa jina la Yesu.
You have a concordance, you have a dictionary, Bible dictionary.
Una dictionary au dictionary unaweza kutafuta kwenye simu au ya hakika kwa kitabu.
Hallelujah. Look up repentance.
Angalia kutubu,
Hallelujah. Look up water baptism.
kubatizwa kwa maji,
Hallelujah. Look up, hallelujah, remission of sins.
angalia kuondolewa dhambi,
Look up Holy Ghost, the Holy Spirit of God.
angalia Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu,
Look up tongues. Hallelujah.
angalia ndimi, nena kwa lugha, utakatifu,
Look up holiness. Hallelujah. Look up sanctification.
angalia kuwekwa wakfu,
Hallelujah. And harden not your heart.
na usifanye moyo wako ukawa mgumu.
Any man lack of wisdom and knowledge, let him ask of God.
Yeyote anayekosa ufahamu amuulize Mungu, atamwelekeza.
Freely given, freely received.
Imetolewa bure na inapokelewa bure.
Take me to the water and be baptized in the name of Jesus.
Tupeleke kwenye maji na nibatizwe kwa jina la Yesu. Ni wimbo huwa tunaimba watu wakibatizwa,
Hallelujah. And I will tell you that you will be a new man in Christ.
na ninakuhakikishia utakuwa mtu mpya katika Kristo.
Hallelujah. A change will come about.
Utapata mabadiliko.
Your sins will be washed away and thrown into a sea of forgetfulness.
Dhambi zako zitamwaga kwenye bahari ya usahaulifu, na utakumbuka tena.
And God said, I will remember them no more. Man will bring up things that you've done in your youth.
Watu watakukumbusha dhambi ulizofanya,
Man will never let you forget what you've done.
watu hawatakusahaulisha ulichofanya.
But God, he will make you white as snow.
Mungu atakutakasa.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. And just to let them know it's a journey. When they get saved, their feet are on that path. And the fight that they have every day is to stay on that path.
Amen.
Because the enemy will try and get them off. Yani ukiokolewa, unaanza kwenda safari kwenye ile njia. Vita vyako kila siku ni ukae kwenye ile njia, kwa maana shetani anataka kukuondoa kwenye njia.
These scriptures, review these scriptures that we've given you, and continue to pray, continue to fast, and ask of God
Rudia hii mistari tuliyotumia, tuliyokupatia. Endelea kuomba, kufunga na kumwomba Mungu akuelekeze.
for direction. Amen. Because the steps of a good man are ordered by the Lord.
Amina. Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
The title again, Fight the good fight.
Neno la leo, pambana vita vilivyo vyema.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Go with God.
Barikiwe. Nenda na Bwana.
Peace be unto you.
Uwe na wiki yenye baraka na wiki iliyo njema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.